Naam, habari na karibu kwenye SmartBiashara ERP tutorial, na leo nitaelekeza baadhi ya vitu ya msingi ambayo ni kufanya mauzo sales, na kwenye mfumo wetu tunafanya sales kwa njia mbili. Unaweza ukafanya sales hapa juu kwenye POS, hapa kwenye POS unaweza ukafanya sales zako hapa kama inavyoonekana, au unaweza ukafanya sales zako hapa kuna section ya sale ambayo ipo upande wa kushoto kwenye features. So kama ushaweka bidhaa product zako, kama mimi na baadhi ya product kwenye product list yangu, na bidhaa hizi hapa, bidhaa tofauti tofauti, na juisi ya chungwa na juisi ya embe, na kuku kulia, kuku kushoto, baadhi ya product ambazo nilizi add kama sample ili niweze kuonyesha namna gani ya kufanya mauzo, na uweze kufanya mauzo wala manunuzi kabla hujaweka product. So lazima uweke product, mfumo uka identify kwamba kwenye biashara yako una kitu gani, kitu gani na kitu gani, sawa? So tunakuja kwenye all sale, tunakuja kwenye sell. Kwenye sell kuna hii kitu inaitwa all sale. All sale itakuwa inakuonyesha list ya mauzo yote uliyofanya kuanzia tarehe fulani, muda gani, invoice number na vitu kama hivyo, location, kama mtu kalipa, kama hawa ni due, hawa ni madeni ambao hawajalipa. So total paid hapa ipo, hawa ni zero kwa sababu hawajalipa, wapo kwenye due. Na ukija kwenye ku add sale, hapa ndo unapokuja kuanza ku add mauzo yako. So hii ni sehemu ya pili, hii ni sehemu ya kwanza ya kufanya mauzo, na POS ni sehemu ya pili ya kufanya mauzo. Ngoja nianze kuelekeza kwenye ku add sale. Sasa kwenye ku add sale utachagua location ya hayo mauzo unayofanya wapi. Kwa mfano kama mimi na location tatu, labda hilo uzo nalolifanya lipo labda location hii hapa ya kwanza. Sawa? Na kama nilivyoambia kuna price group mbalimbali. Nataka kwenye haya mauzo nitumie price group ipi, kama ni bei ya jumla au bei ya offer au bei za store au bei za restaurant, kulingana na price group uliochagua. Ila mimi nitatumia default selling price. Hapa type of service, hapa ni baadhi ya service ambazo ninazo, labda kwenye haya mauzo nitamfanyia home delivery au nitamfanyia packaging, ambayo nikiclick home delivery inaniambia home delivery itabidi niweke kiasi gani. So hii ni sehemu ya service ambayo itabidi uchague, na packaging itakuwa shilingi ngapi. Hizi service unazipata wapi? Hizi service utakuja kuzipata kwenye setting hapa. Kama unajiuliza mbona mimi hizo service sina, unakuja kwenye setting. Kwenye setting kuna type of services. Ndani ya type of services hapa nikiclick ina load. Inaonyesha services zangu na home delivery na packaging. So naweza nika add baadhi. Kama una maswali unaweza uka comment kwenye DM au uka comment hapo ukani DM kwa namba ya WhatsApp ambayo itakuwepo hapo. So narudi kwenye ku add sale, naeleza features zote ambazo zipo. So location, default price, type of service tochagua. Kuna wale hata watu ambao wanauza kwa subscription. Kwa mfano kama mtu unauza, unafanya service ambayo service subscription yake labda ni miezi miwili au mitatu ya muda gani, kwa hiyo unachagua. Kwa mfano kama mtu atalipa kifurushi labda iko kifurushi cha siku 30, unaweza ukaweka hapo, sawa. Ila mimi hapa sio ya subscription. Naonyesha features ambazo zipo, na pia kabla hujauza ni lazima uchague customer, mteja gani unayemuuzia. Kwa mfano mimi na mteja anaitwa Hassan, sawa. Huyu hapa ni create, sawa. Ila kama una wale wateja wa kuingia na kutoka, unaweza ukaacha tu walk-in customer. Ila kama una mteja ambaye hujamlist kwenye list yako, basi unaweza ukaclick kwa plus ukasema kama huyu ni individual utamweka pale ni Mr. nani, namba ya simu, email na baadhi ya information ambazo utazitaka kutoka kwake. Ila kama sio individual anaweza akawa ni business, biashara, business name. Kwa hiyo kama unaiuzia biashara fulani unaweza ukaweka, na kwenye more information, more info hapa kuna details kibao unaweza ukaziweka. Nikishajaza huku juu nitapewa access ya kufungua hiyo. Sasa kama mimi nataka nimuuzie walk-in customer, na pia kuna payment made. Kama huyo mtu unamuuzia kwa mkopo, basi ndani ya muda gani awe amelipa, iza ni 7 days. Kwa hiyo unasema ndani ya siku 7 awe amelipa, ila kama sio basi umuuzie kwa mkopo, unaiacha tu kama ilivyo bila shida. Sale date hii ni tarehe ya mauzo. Mia ya mauzo nafanya tarehe 12 mwezi wa kwanza saa 12 na dakika 39. Kwa hiyo ina record.
Status hapa kwa status kuna watu wanataka hiyo ni final, labda mauzo ambayo yanakamilika na hela inakuja. Unaweza ukatengeneza draft ambayo baadaye utakuja kuiedit au kuipitia kwamba nateza draft ile, hiyo draft inakuwa hairekodi kwenye system kama nimeuza kitu fulani na stock imepungua, so stock inabaki vile vile kwa sababu ni draft. Unaweza ukatengeneza quotation kama unataka umtengenezee mteja wako quotation, basi utaweka list ya bidhaa hapa nitakuonyesha, au proforma. Kwa hiyo unachagua hii ipo state gani. So kwa mfano mimi normally nataka nifanye final, but wewe unaweza ukatengeneza proforma, quotation au draft. Invoice scheme unaweza ukaachana nao ukaacha kwenye default. Invoice number unaweza uka keep it blank, unaweza uka keep it blank to auto generate, au kama unataka weke namba yako basi unaweza ukaweka, na kama kuna vitu vya kuattach document basi unaweza ukaattach hapo ili ikusaidie kwenye ku refer, kufanya reference. Sawa. Haya mambo ya table na mambo ya select service staff, haya ni kwa wale watu wa restaurant ambao wanafanya mauzo, watakuja kuweka list labda ya vyakula, labda kuna chakula fulani, kuna juisi fulani, juisi fulani. Kwa hiyo unachagua ni table namba ngapi na ni service staff yupi ambaye anahusika kwenye kumhudumia huyo mteja. Kwa wale watu wa restaurant, vyakula, wenye meza na nini, wana feature yao. Ila kama wewe sasa hivi vitu hautaviona kwa sababu hujavienable. Ukitaka kuvienable basi unaweza ukaenda kwenye tutorial yangu namna ya kufanya setting kwenye biashara yako, basi utakuta sehemu ya kuenable hivi vitu kama wewe ni mtu wa restaurant, au kama una maswali basi unaweza ukanipigia hapo nikakuelezea. So utaanza kuweka product. Kwa mfano labda niseme nataka niuze juice, nikiandika juu inakuwa na juice ya embe. Yeah, juice ya embe labda nitataka ni huyo mteja anataka juice ya embe, juice ya embe nauza kwa box ngapi anataka, labda box mbili ambayo naiuzaga kwa 1400. Sawa, kwa jumla itabidi alipe 2800. Sawa, alafu kuna kitu labda akataka nyama, ukiandika nya inakuja tu pale nyama kilo ngapi, labda anataka labda kilo, anataka nusu kilo 0.5 namwekea. Hii ni 10,000, kwa hiyo nusu kilo itakuwa 5,000. Kwa hiyo inakuja pale 5,000 0.5, kwa sababu unit ya kilo nimeweka kwamba inaweza ikawa kwenye decimal. Ila kitu kama box sidhani kama inaweza ikauza kwa decimal. 2.5, ngoja nijaribu. Hata point inakataa kuandika. Yeah, point inakataa kuandika. Kwa hiyo inakuwa ni definite. Ila hii hapa inakuruhusu uandike point kwa sababu unit za kilo nimeziruhusu zionyeshe point na vitu kama hivyo. So hivi ni namna ya kufanya mauzo. Unaweza kuweka product zako nyingi uwezavyo, na labda na Blue Band Media hii hapa ambayo ipo, stock zipo 4, kwa hiyo niuze. Hauwezi ukauza zaidi ya stock ambazo zipo. So inaniambia quantity ni 4, siwezi kuuza zaidi ya hapo. So namuuzia 3, nitabaki na moja kwa 2000 inakuwa 6,000 na vitu kama hivyo. So yeah, hivyo ndo namna kuna ni kama kuna warranty basi unaweza ukaklik hapo, hiyo kitu ni warranty ya muda gani unaiweka. Mfano nimesema nauza iPhone. Useme nauza iPhone, iPhone inakuja iPhone moja 500,100,000. Hii automatically nimeweka ina warranty ya 1 year wakati na add product. So tayari ipo, au naweza kaipunguza nikafanya warranty ya 6 months. So features ni nyingi na ni nzuri. Unaweza ukampa discount ukitaka kwa percent au kwa fix. So labda kwenye iPhone nampa discount labda ya 100,000, pa 100,000, kwa hiyo inapungua hapo. Kwa hiyo ndio hivyo. So hapo nakuwa nimejaza vitu ambavyo mteja anataka. Kumbuka kuna discount ya hapa ya bidhaa moja moja, kuna discount ya general discount type. So unaweza ukampa fixed au ukampa kwa percent, then unaweka amount ya discount in jumla. Kama hiyo order ina tax, unamuuzia kwa tax, basi unaweza ukaweka VAT. Kwa hiyo kila kitu kikawa na asilimia 18 na ukaweka sell note yako hapo. Na pia kama hiyo bidhaa ni kwa ajili ya shipping, unataka umfanyie mtu kwa shipping, basi unaweka shipping details. Unasema hii bidhaa nataka niipeleke mteja kaomba kufanyiwa delivery, sawa. Shipping address wapi? Magomeni. Shipping charges ili imfikie inakuwa ni shilingi 5,000. Kumbuka inabidi alipe elfu milioni ngapi? 5,013,000. Kwa hiyo nikiongeza hii pap, charge inaongezeka hapa.
Charge inaongezeka hapa. Umeona hapa ilikuwa 18,000 shipping charge, nikiitoa inakuwa 13,000, ila nikiweka 5,000 ka click pembeni pap, inakuwa 18,000, inabadilika. Shipping status labda ipo kwenye order haijamfikia mteja, ila ikimfikia mteja unaweka delivered. Kama hatoitaka basi unai cancel order, sawa. Ila mimi naweka kwamba hii kitu labda iko shipped, sawa, au ipo ordered. So kuna sehemu ya kuweza kutrace vitu vyote ambavyo umezifanyia delivery, ila mimi ngoja niweke delivered, sawa. Alafu delivery no, delivering to labda Juma Komba. Delivery person ni nani, unaweza ukachagua hapa. Huyu mtu unaweza ukamtengenezea, kama una watu wako special delivery, basi unaweza ukawatengenezea account yao kwenye sehemu ya contact hapa. No, kwenye sehemu ya user manager unaweka kama users ambao hawa unaweza ukamruhusu login, ila at least unakuwa na information kwamba una mfanyakazi gani kaenda. So mimi na mfanyakazi wangu tu mmoja na mimi mwenyewe, so naweza nikasema huyu ndo kaenda kufanya delivery, na shipping details unaweza ukaziweka. Kama kuna add other expenses kwenye kumuuzia, unaweza ukawa una expenses nyingine, labda kuseme kumpakilia mzigo, kupakia mzigo labda ina cost shilingi 1,000, kwenye 18,000 inaongezeka inakuwa 19,000, sawa. Labda kwenye hiyo hapo labda kuna sijui ya usumbufu kama utakuwepo. Kwa expenses zozote ambazo yeye itabidi azilipe unaiweka tu usumbufu. Ukiweka usumbufu, usumbufu ni shilingi ngapi? Shilingi 500. Inakuja ukiklik pembeni inaongezeka, gharama inazidi kuongezeka gharama yake. So hivyo ndo vitu kwa hiyo vya kufanya. Kwa hiyo inabidi alipe kiasi hiki, hicho kitu kiko paid, kime paid in cash, ambapo payment account inaenda kwenye cash on hand, au kwako itakuwa nani. Nitaonyesha tutorial maalum kwa ajili ya hii payment account, ni kwamba hiyo hela iingie wapi. So mimi nataka hiyo hela iingie kwenye cash in hand, naweza nikaamua hii hela iingie kwenye bank account, petty cash, equity na mobile money. So unaweza ukacheck kwenye hizi tutorial namna gani ya kucheck cash flow, yani mzunguko wa hela kwenye biashara yako. So kuna tutorial maalum, kama utahitaji maelezo juu ya hiyo pia unaweza ukanipigia na nikakuelezea. So ukimaliza, zingatia kwa wateja ambao utauzia kwa mkopo, na shauri ni vema sana ukawachagua kwamba ni customer gani, sawa. So niseme huyu ni Juma Dennis, sawa. Juma Dennis ni vema ukamnoti, sawa, ukamnoti ili ukumbuke, delivering to Juma Dennis, au anaweza sio Juma Dennis, labda ndugu yake anaitwa huyo huyo Juma Komba, sawa. Hivyo unafanya. So ni vizuri ukawa una note ili hata chochote kikitokea, ukajua ni kwamba ni mtu fulani. Ila kama hana mambo ya delivery sio nini, yeye ni kuuza moja kwa moja, haina shida, unaweza kutumia walk-in customer. Ila kama kuna information kama hizi unajaza, ni vizuri ukawa na information zake kama hivyo. Na pia kama unamuuzia kwa mkopo, nao ni vizuri ukamwekea. Kama unamuuzia kwa mkopo, sawa, hapa unaweka 0, sawa. Ukiweka 0 maana yake hajalipa, ili ni deni lake. Unaweza ukasave vizuri tu, sawa. Unaweza ukasave kama umemuuzia kwa mkopo. Anaweza akawa amelipa nusu, labda sema amelipa milioni 5, sawa. Akilipa milioni 5 anadaiwa shilingi 20,300, sawa. Huyu mteja ambaye nimemweka Juma Dennis. So hivyo, sawa. Kutoka hapo una save. Hapo unakuwa umemfanyia mauzo ila kwa bei pungufu, ila kama amekamilisha basi. So customer credit limit exceeded. Huyu mtu nimeshindwa kumuuzia kwa sababu nilisema kwamba kuna setting niliweka kwamba huyu mteja nisimkopeshe zaidi ya shilingi 20,000. Sawa, hiyo setting ipo. Hiyo setting ipo, samahani, ngoja nimtafute Juma Dennis. So features ina vitu vingi. Juma Dennis huyu hapa. Nikiview kwenye account yake, actually hivi ni vitu vyote ambavyo amenunua. Customer, ngoja niende pale pale kwa Juma Dennis. Mtandao kidogo uko chini. So vile ndo namna ya kufanya mauzo kwa njia ile. Unaweza tu ka skip video.
Tukaenda mbele kwenye namna ya kufanya POS, but hapa tunataka tu nionyeshe ya Juma Dennis opening balance hiyo 10,000, credit limit ni shilingi 20,000. Kwa hiyo siwezi kumuuzia zaidi ya shilingi 20,000. Naweza nikaamua nikamtolea kwenye more information hapa nilimwekea credit limit, ila naweza nikaweka 0. Kwa hiyo nikiupdate anakuwa hana credit limit. Kuna kitu sijajaza. Contact ID, ngoja niache empty, sio lazima niijaze hiyo. Kwa hiyo hana credit limit. Sawa, ndio hivyo. Sema hiyo ni 0. Kwa hiyo mfumo uko very, yani uko very systematic na nini unataka. Keep it blank ya ndo nzuri. Keep it blank, anakuwa na no limit. So nikienda kumuuzia ile kitu itakuwa haionekani, nitaweza kumuuzia kwa mkopo, ila kama muda ule Juma Dennis ilikataa. But vile ndo namna ya kufanya mauzo, sawa, kwa njia ya ku add sale hapa. Sawa, hiyo ndo njia ya kwanza ya kufanya mauzo. Unakuja kufanya hapa sale yako, alafu ukija kwenye all sale utakuja kuikuta kwenye list hapo. So hiyo ni ya kwanza. Njia ya pili ni kwenye POS ambayo nitamuuzia yule yule Juma Dennis kwenye POS. POS inakuwa hivi. Wafanyakazi wako ambao umewatengenezea account lazima uwape access ya POS, kwa sababu POS ni unakuwa unahudumia walk-in customer moja kwa moja na una cash moja kwa moja. Haina mambo wewe ukanunua kwa mkopo, labda kwa kalipa nusu, kalipa kiasi fulani. No, hii ni sehemu ambayo counter, mtu wa counter anakuwa anaitumia obviously muda mwingi kila anapokuwa anafanya mauzo. So sehemu ya kwanza ndio hivyo, lazima uchague location, kwamba location gani unamwekea mteja, kama ni walk-in customer, kama utamuuzia kwa mkopo au atalipa au kama utamuuzia kwa mkopo au atalipa nusu au kwa delivery, basi unaweza ukamuadd kama hayupo, ila kama yupo na muadd. So ngoja nimweke yule ndugu yetu Juma Dennis. Kwa default selling price alitaka product gani? Tuseme labda alitaka nyama. Kwa hiyo nyama inakuja, huyo alitaka labda nusu. Sawa. Unaweza ukachagua hapa pia, tuseme alikuwa anataka juisi ya chungwa. Nikiclick hapa inakuja, ziko boxi 9, kwa hiyo alitaka boxi 2, akataka na iPhone. Sawa, na click alitaka iPhone moja, tuseme alitaka na sausage moja. Kwa hiyo hii umeona inavyokuwa rahisi, unaweza ukachagua tu hapa au unaweza weka kwa category, labda akataka vitu labda vya vyakula. Sawa, vyakula nitapewa tu vyakula vyote. Hizi ni category ambazo nimeziweka. Au akitaka kwa brand, brand gani, labda atataka brand ya Azam. Brand ya Azam sijawekea chochote. Brand ya Azam sijawekea chochote. Brand ya Apple sikuweka ile pale, sikuiweka. All category, hii hapa tu ndio ipo kwenye category. So unachagua tu mwenyewe unataka nini. Sawa, so yeah, hivyo ndo namna ya kuuza. All category, brand, all brand. Sa all category, all brand. Kwa hiyo nani zimerudi. Kwa hiyo ndo hivyo. Kataka labda na sweet corn, una click. Kwa hiyo ni rahisi kwa sababu una click vinakuja, una click unakuja. Kama ni mhudumu gani unachagua labda Dogo Jose ndo alikuwa mhudumu. Table ambazo zimeziweka zitakaa hapa. Huyu alitaka home delivery, unaweza ukamwekea home delivery. Umeona hapa inabidi alipe milioni 5 na kiasi hiki. Kwa hiyo na laki saba na hiyo na elfu saba na hiyo. Kwa hiyo nikufanya delivery inabidi alipe labda 2,000. Sawa, nikiclose huku inaongezeka. Sawa, kwa hiyo ndio hivyo. Kama ni kitchen order basi unaweza ukaclick hapa, ukiclick tiki manake hii order inaenda moja kwa moja jikoni. Sawa, watu wa jikoni wanajua. Kwa wale watu wa restaurant, mtu wa jikoni mwa system watajua okay, kuna mteja Juma Dennis kaagizia labda nyama, labda supu ya pweza nini na nini, hivyo unaweka. Sawa, ila kama sio kitchen delivery unaweka. Kama ni subscription ya package, basi wale watu wa service za package ya muda fulani unaweza ukaweka hii package tumemuuzia ni ya siku fulani, labda ni ya siku 30 days hivyo. Sawa, ndo system ilivyo. So hii sio subscription naitoa. So mfumo una vitu vingi sana. Unaweza ukaweka shipping pia hapa, ukaedit, ukaweka shipping details, charges ni shilingi ngapi.
Sawa, hivyo unaweza kuweka hapa au hapa. Sasa sana hapa mtaikosa, ila shipping unaweza kuweka hapa, unaweza kuweka gharama labda za mfuko, sawa, packaging charges na vitu kama hivyo, sawa. So unaweza ukatengeneza hii kwa Juma Dennis kama quotation au credit sale kwa mauzo, au kama amelipa kwa kadi una click kwa kadi, au kama amecash basi unaicash. Ukicash inaenda moja kwa moja. Na ukipita tutorial yangu ya namna gani ya kufanya setting, utaona namna gani ya kuweza kuset POS yako vile unavyotaka, sawa. So mimi kwenye POS yangu nimeallow vitu kama kitchen, table, kuna sehemu ya kuweka date kwamba mauzo yalifanyika tarehe fulani, unaweza ukaweka kule kwenye setting. So ndio hivyo, the system is very good na ni nzuri sana kwa wewe mfanyabiashara. So hapa tushamaliza kumfanyia mauzo, tuna click cash. Tukiclick cash isha save. Atakuja mteja mwingine atataka labda peanut butter moja na painkiller mbili. Kwa hiyo peanut butter moja, painkiller mbili, inabidi alipe kiasi fulani. Huyu ni walk-in customer, haina mambo mengi, unamcash. Sawa, okay. Akaja mteja mwingine akataka hii Blue Band, sawa, akataka labda na juisi ya chungwa. Sawa, huyo kaja, una cash, kakupa na hela, una cash, ina save. Sawa. Ukienda kwenye recent transaction hapa unaona malipo yote ya nyuma. Malipo ya Juma Dennis alikuwa ni hapa, unaweza ukamprintia, unaweza ukaedit, unaweza ukafuta hayo mauzo. Walk in customer huyu hapa aliuza wale ambao tumewauzia leo, so inaonyesha hapo. Kwa wale ambao tumewauzia kwa quotation itakuwa hapo, kwa zile draft zote itakuwa hapo. Kuna hii draft ambayo nilitengenezaga sikuimalizia, so nakuja hapa na edit, nikiclick hapo edit itaload ile draft yangu ya nyuma. Naona ina load, inachukua muda kwa sababu ya mtandao na vitu kama hivyo, ila hivyo ndo namna ya kuweza kutumia system na kufanya mauzo. Transaction edit not allowed after 30 days. Yeah, kwa hiyo ile transaction ilishavuka siku 30 na vitu kama hivyo. So hivyo ndo namna ya kufanya mauzo kwa kutumia mfumo wetu wa ERP SmartBiashara. Na tukija kwenye list of POS sale, mauzo yote yaliyofanywa kwenye POS yanaonekana hapa. Ya Juma Dennis hapa shalipa, na yale mawili tuyafanya chap chap yashalipa. So it's very simple. Ukitaka ujue all sales, basi unakuja hapa unaona sales zako zote. Unaona system, mtandao kidogo, yeah, unaona sales zako zote. So hivyo namna ya kufanya sale is very easy. Kama utataka uone draft, unaweza uka add draft na ukaona list ya draft zako. Unaweza uka add quotation na ukaona list ya quotation zako. Sales risk return, mauzo yaliyorudishwa. Shipment zote zile ambazo watu wa shipping walifanya order unaweza ukaziona. Discount zote utaziona. Wale watu wa subscription ya siku 30 utajua kama huyu subscription yake imeisha au haijaisha hapa. Import sale, unaweza uka import Excel ya mauzo yote au order request unaweza ukaifanya hapo na vitu kama hivyo. So the system is good, unaweza ukafanya experiment ya hivi vitu. Kwa mtu ambaye anaelewa biashara hivi vitu atakuwa anavielewa, draft, quotation na vitu kama hivyo. So karibu sana kwenye tutorials zinazofuata.